Siasa siku zote wanatufundisha, wanasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi wa dini, Mheshimiwa Rais, kwanza kukushukuru mpaka leo tumeweza kufikia hapa ambapo panaonesha kabisa mafanikio na maslahi kwa umma wa Watanzania. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, jambo lolote lenye maslahi msimamizi wake haachi kulaumiwa. Na kwa nafasi ulionayo na mambo makubwa yenye maslahi ya nchi na yetu sisi wa Tanzania, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kulaumiwa. Lakini nikwambie tu kwamba usiogope lawama, kwa sababu kalaumiwa Mungu, wamelaumiwa mitume, wamelaumiwa watu wema. Ukishasimamia jambo la haki, lawama lazima ziwepo. Kinachotakiwa ni kile ulichokifanya, kule kutokujali kulaumiwa, wewe ukaendelea na msimamo wa kusimama katika haki. Na wewe ni tunu kwa Watanzania. Mwenyezi Mungu amewapa Watanzania kiongozi kama wewe, amewatakia kheri. Wanasema wataalamu wa dini, Mungu akilitakia taifa au akiwatakia watu kheri, huwapa mtu ambaye atawatoa katika matatizo walionayo, na akiwapa watu mtu mwema, na wao wale watu wanakuwa ni wema. Kwa hiyo Watanzania leo tutakuwa ni watu wema kwa sababu ya ule wema ulionao wewe. Lakini wewe pia ni kama lulu. Lulu inakaa katika kitu kinachoitwa chaza, inajifisha katika kitu kinachoitwa chaza. Na lulu ili ionekane thamani ni pale inapotolewa katika chaza. Sasa wewe ulikuwa katika chaza, umetolewa katika chaza, unang'ara, unanyiritika. Nadhani utanielewa Kiswahili changu, unanyiritika, unapendeza. Na ajabu ya lulu, inapendeza sana inapotungwa katika uzi, lakini ajabu yake pia haipungui cheo chake na thamani yake itakapokuwa haikutungwa katika uzi. Sasa wewe ni lulu ya Watanzania. Kwetu sisi, kwa niaba ya viongozi wa dini, ni ule msemo unaosema anayemitendea wema mlipeni, na mkitopata cha kumlipa basi muombeni Mungu. Sisi tutakuwezaje kulipa Mheshimiwa Rais? Kwa sababu viongozi wote wa dini malofa wote, hakuna hata mmoja anayejiweza. Kama sio sasa hivi, baadaye anangojewa hali yake iwe, kama sio sasa hivi baadaye. Sisi kazi kubwa ambayo tunaweza kuifanya, tukiacha kukulipa ambako hatuwezi, ni kuombea Mungu. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kazi unaoifanya na akuzungushie ukuta wa kinga katika kazi unaoifanya, ili uweze kuwatumikia Watanzania na ili uweze kulitumikia taifa hili, na hatimaye taifa hili liweze kukaa katika nafasi yake inayotakiwa. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ambao wameshughulikia, na haswa hizi tume mbili ulizoziunda. Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi walioifanya ni kazi kubwa sana, ambayo ilipokuwa inaanza watu wengi hawakutarajia kama itafikia hapa, lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu wameweza kufikia hapa kwa sababu ya ule ukweli waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu awalinde na kila balaa, awaondoshie kila adha, aondoshie maafa yote.
Na kila aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha jambo hili, Mwenyezi Mungu ambariki na amuondoshee makero alionayo. Mwisho nimwombe Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na utulivu, na wananchi wake wawe wasikivu na wasikilize nini viongozi wanasema, na tujalie tuyafuate mambo ya haki kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha tufanye hivyo. Mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitoka hapa sote tuwe tumeelimika na tumunge mkono Mheshimiwa Rais juu ya juhudi zake. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Shukran jazira. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa ajili ya salamu kwa niaba ya viongozi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, Profesa Lipumba ni mbobezi katika uchumi. Karibu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chief Secretary, mawaziri mlioko hapa, wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, pamoja na wajumbe wa kamati mliotunikiwa vyeti. Awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa na kumshukuru Rais kwa kutukaribisha katika hafla hii. Kwa niaba